Wamewekwa pale ndani, kuna maji ya chumvi, hawasikilizwi, hawaendi. Sasa huyu mwananchi wa kawaida ambaye mtoto wake yupo sekondari, yupo chuo, angeuza mfugo amsaidie, sasa hawezi, chakula hana, angeuza ng'ombe apate chakula, anaishije ndugu zangu? Waheshimiwa viongozi, mawaziri, mtusikilize. Nenda kwenye majimbo, sikilizeni watu. Hawa sio wanyama. Tuzungumze na Watanzania wenzetu. Haitafurahisha. Kuna watu hapa wanaitwa chawa. Ukichangia jambo hapa, badala ya kujadili hoja wanakujadili wewe.
Asante, asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaombe tuzungumze uchumi wa Watanzania.
Mheshimiwa Waitara, asante.
Halafu nzuri, zibeni mato.
Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara, kaa chini. Kaa chini Mheshimiwa Waitara. Kaa chini. Mheshimiwa, mkianza kutumia muda wa watu wengine, makofi haya mlipiga mtakosa nyie kuchangia ya kwenu. Muelewe vile vile. Kama mbunge kapangiwa dakika 10, dakika 10. Kama ana ziada anaandika, anampa waziri muhusika. Sababu akitumia dakika 13 mtapunguziwa nyie kuchangia. Sasa nikimpunguzia Kawawa muda wake atakubali kweli? Kawawa utakubali? Lazima tuwe na nidhamu, kanuni hizi lazima tuzifate. Kama tuzifati kanuni hizi hatuna bunge hapa. Mpira dakika 90, wewe unataka ufunge goli dakika 91, unashikilia tu ufunge goli. It doesn't work that way. Pamoja na hoja ni ya msingi unazungumza, tuheshimu kanuni tulizojiwekea wenyewe humu ndani. Sawa Mheshimiwa Waitara?
Nimeheshimu kitu Mheshimiwa mbunge wa Ilala.
Sawa, asante kaa.